Msanii yote ama rapper mkubwa kutokea State anapotaka kufanya comparison kiukubwa kati yake pamoja na rapper Jay Z, kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi ayazingatie kwanza kujiangalia kabla ya kufanya hivyo. Hii ni upande wa tuzo kubwa kama Grammy. Unafahamu rapper Jay Z ana tuzo 23 za Grammy, lakini pia nje ya muziki na ndani ya muziki ya upande wa biashara, rapper Jigga yupo hapa kama icon, kwani amekuwa na mafanikio makubwa sana kimuziki, lakini pia uwekezaji wake, na sasa ni rapper bilionea tangu mwaka 2019 atangazwe. Lakini pia fame ya msanii huyu ni kubwa sana na haijaishia hapo. Uwezo wa kutoa hits kipindi ambacho alikuwa akiachia kazi ya kimuziki back to back. Ni rapper ambaye anatajwa kuwa na hits 35 ambazo ziliumiza kwenye chati kubwa za kimuziki upande wa top 10, hasa Billboard na chati zingine tu kubwa za kimuziki nje na ndani ya Marekani. Ukiachana hilo, upande wa certification ni rapper ambaye amekuwa certified platinums mara 13 kwa album 13. So unaweza kuona kabisa huyu jamaa kila engo ana ukubwa wake, na ukiachana hilo ni icon ya wasanii wengi tu kwa sasa kutokana na mafanikio yake na ukongwe wake, lakini pia wengi wamekuwa inspired na muziki wa rapper huyu. So hivi ni vitu ambavyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kushindana ama kutunisha misuli na rapper huyu inabidi pia viangalie hivi kwanza. Sasa over the weekend rapper Future alikuwa ni gumzo kupitia Twitter, na hii ni mara baada ya kuachia tweets kadhaa ikiwemo kusema kwamba yeye ndio rapper pekee ambaye ana uwezo wa kumvuta Kanye West on stage kama surprise guest, kama ambavyo alifanya kwenye Rolling Loud, na kitu kingine ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi kusambaa sana upande wa Twitter na kwa topic, lakini pia kuhamia mpaka Instagram, na hii ni kutokana tu na vyanzo mbalimbali vya kihabari kutokea State kuipublish taarifa isemayo yeye ni mkubwa kwenye street kuliko rapper Jay Z. Kama unavyofahamu, rapper Future yupo kwenye phase ama era ya muziki wa sasa, and Jay Z amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki ule wa kipindi kile, licha kwamba kwa sasa hayupo kabisa kwenye ukurasa wa muziki wa sasa hivi, na wengi wanaamini ikitokea akitoa kazi basi ni jina tu ambalo litauzika, lakini hawezi kufanya baadhi ya muziki wa sasa na kuendana na era ya muziki wa sasa ambao wakina Future wameweza kumaintain tangu Rising to Fame na bado hapo hapa pia. So tweet hii ya kudai kwamba yeye ni mkubwa upande wa street kimuziki kuliko Jay Z ilikuwa ni topic hasa wengi mashabiki wakimkataa na kumshambulia, wakisema kitendo cha kusema yeye ni mkubwa kwenye street ni kutokumheshimu rapper Jay Z ambaye ni icon kwenye muziki kwa wengi. Kwa mfano, kuna jamaa anaitwa Nae Nada alisema kwamba baadhi ya watu generation ya sasa hivi wanaweza kuamini kwamba Future ni mkubwa na bora kuliko Jay Z kutokana na kwamba wapo kwenye era ya sasa, lakini wafahamu tu mchango mkubwa kutokana na experience ya muziki ambao sisi wengi tumeupitia. Kuna jamaa anaitwa Kels akaja kusema kwamba ninakupenda sana Future, lakini hawezi hata kushindana, ni kusema kwamba ni mkubwa kuliko Lil Wayne. Na kwenye hii tweet ameonyesha kufanya comparison na Jay Z ni level ya juu zaidi, kwani hamwezi mtu kama Lil Wayne pekee. Kisha akasema kwamba ukimaliza kushindana na Drake huenda tukafahamu sasa wewe una ukubwa gani. Huyo mrembo anaitwa Gig akaja kutweet kwa kusema kwamba huenda Future kipindi ambacho anachia hizi tweets alikuwa amelewa, na tunaomba tujue ni kinywaji gani ambacho alikuwa kikitumia. Kuna emojis ambazo zilikuwa zinawekwa kama hizi, yani mshangao wa tweet, hii tweet ya Future na kusema kwamba bigger than Jay Z. Kama unavyoona hapa kuna hii emoji ya watu kama wamekaa hivi afu wanamshangaa, na kuna hii nyingine kama Jay Z amekunja sura kama kwenye pozi la mshangao. Asilimia kubwa ya tweets za watu wameonyesha kumpinga Future kufanya comparison, yani kujilinganisha kiukubwa, tena kusema kwamba amzidi kwenye street rapper Jigga kimuziki. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni ngumu sana kufanya comparison kwa watu hawa wawili ambao kila mmoja yupo kwenye era yake. Jay Z alikuwa kwenye era yake and Future yupo kwenye era ya muziki wa sasa hivi. And kimafanikio pia Jay Z kipesa, kibiashara, kimuziki, records mbalimbali yupo ahead of time kuliko wasanii wengi sana ambao kwa sasa wapo kwenye game, licha kwamba kuna baadhi ya rappers upande wa maduka ya kimauzo wamekuwa wakiweka rekodi zao, and Jay Z bado ana thamani yake, na wengi wameonyesha kutokufurahishwa na hiki ambacho Future amesema, kusema yeye ni mkubwa kwenye street kuliko Jigga. Uona kipi cha kusema kuhusiana na hili? Hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.